Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana katika kiwanja hiki, kiwanja ambacho kipo katika kijiji cha Tasani, kiwanja ambacho benki ya NMB kupitia sera yake ya uwajibikaji katika jamii tunajenga skuli ya maandalizi ya Tasani. Mheshimiwa Rais, skuli hii ya maandalizi itakuwa na madarasa matano itakapokamilika. Madarasa haya yatakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 40 kwa wakati mmoja, kwa darasa moja. Kwa maana hiyo basi madarasa yote matano yataweza kuwa na watoto 200 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, skuli hii ya maandalizi ndio skuli ya kwanza kabisa ya maandalizi hapa kijijini Tasani. Kwa hiyo tunashukuru benki ya NMB kupewa nafasi hii kuweza kujenga skuli hii ya maandalizi mahali hapa. Mheshimiwa Rais, skuli hii mpaka itakapokamilika itatumia jumla ya shilingi milioni 600, na kukamilika huko ina maana kwamba tutakuwa tumekamilisha kila kitu pamoja na kuweka madawati. Mheshimiwa Rais, shule hii itakapokamilika itatazamika kama pale unapoona hapo, ndio itakapokamilika, na itakuwa na ukuta, lakini pia kama nilivyosema itakuwa na madarasa matano, itakuwa na ofisi ya mwalimu mkuu, itakuwa na ofisi ya walimu wengine pamoja na wafanyakazi wengine, itakuwa na hayo madarasa matano, lakini itakuwa na vyoo vya watoto wote wa kike na wa kiume, itakuwa na store na jiko kidogo ambapo wataweza kupika basi hata chai kwa ajili ya wanafunzi. Mheshimiwa Rais, nadhani haya ndiyo maelezo mafupi kabisa kwa ajili ya hii shule. Hii ni picha tu inayoonyesha itakapokamilika, lakini hapa ni picha itakapokamilika. Upande huu inaonyesha madarasa yatakuwaje mpaka shule hii itakapokamilika mwisho. Mheshimiwa Rais, kwa maelezo haya nikukaribishe sana. Nadhani sasa tuko tayari kukukaribisha ukafungue utepe, na kama basi itakupendeza tukupitishe kidogo kwenye madarasa ya mradi ili uweze kuyaona. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais kwa maelezo yaliyotolewa na ofisa mtendaji. Na sasa Mheshimiwa Rais anapata mfupi kwa ajili ya kutuhudumia rasmi wewe pamoja na waziri wa elimu.
Ungekaa upande ule kwa sababu anafungua pale. Dada, ungekaa pale kwa sababu anafungua huko. Huko amuona. Sorry.
Ungetupisha basi wewe. Jamani, sasa mko kazini watuziba.
Karibu sasa tukuonyeshe mradi unavyoendelea, na kama nilivyosema mwanzo, hili ni mojawapo ya darasa, lakini kutakuwa na madarasa mengine matano. Kutakuwa na ofisi ya mwalimu mkuu kule mwanzo, ofisi ya walimu pamoja na jiko na vyoo vya kujisitiri. Mheshimiwa Rais, kingine ambacho ni muhimu sana ukijue ni kwamba tunahakikisha kwamba mradi huu mpaka mwezi wa 12 mwaka huu utakuwa umeshakamilika, ili basi mwezi wa kwanza watoto waanze kusoma mahali hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Tumpigieni makofi mengi Mheshimiwa Rais. Haya.
Sasa utaratibu mzuri.
Halo, tupigeni kaeni pembeni, sawa? Pisheni kaeni pembeni waone. Kaeni pembeni, malizeni. Kae pembeni.
Hapo pisha pisha aone watu.
Ndugu zangu Wanatasani, furaha kubwa leo kuwa nanyi hapa na kuja kuweka jiwe la msingi la skuli ya maandalizi ya Tasani. Mnakumbuka mwaka jana tulikuwa wote kwenye ufunguzi wa ofisi yetu ya Sheha pale, na mwaka huu tuko wote kwenye kuweka jiwe la msingi shule hii ya Tasani, lakini ni shule ya watoto.
Tunawashukuru sana sana wenzetu benki ya NMB kwa kuamua kutuunga mkono kwenye kufanya hili. Wanatasani, mnakumbuka mwaka jana niliwaambia sijamalizana na nyinyi. Nadhani mnaamini na leo niko hapa kwenye hili, na inshallah pengine mwezi wa 12, mwezi wa kwanza nitarudi tena kuja kuifungua rasmi skuli hii. Skuli hii kwa ajili ya watoto wetu wadogo wadogo waanzie kupata mafunzo yao ya awali hapa. Kwa ni imani yangu wazazi wenzangu, lakini tutakuja tukisema, tukija kufungua tutasema zaidi. Wazazi wenzangu, mtasaidia kutunza skuli hii kwa malipo kidogo kidogo ya watoto wetu, lakini na jinsi kamati itakayoundwa itakuwa inaelekeza. Mimi niwatakie kila la heri na niwaambie, niwahakikishie Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sisi ni watumishi wa watu na si watawala wa watu, na ndio maana tunahangaika kila pembe kutafuta kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, mtunge mkono, mweke amani na utulivu, mtulie, vile vineno neno vyetu tulivyozoea chini visiwepo. Sikilizeni serikali, wakuu wa mikoa, wa wilaya wanasema nini. Sisi viongozi wenu tuko na nyinyi kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo shida hizi zilizopo tunazitambua na moja baada ya moja tutakwenda kuzifanyia kazi. Tasani oye! Makunduchi oye! Kizimkazi Deo oye! Kusini oye! Zanzibar oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nisijasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.